Milipuko ya vifaa vya mawasiliano inaendelea kuripotiwa nchini Lebanon. Takriban watu 20 waliuawa siku ya Jumatano, Septemba 18, katika milipuko mipya ya vifaa vya mawasiliano. Hii ni kulingana na Wizara ya Afya ya Lebanon ambayo pia imetangaza zaidi ya watu 450 kujeruhiwa. Walkie-talkies, simu za rununu na njia zingine za mawasiliano zimeripotiwa kutumika kama vilipuzi ambazo baadhi zililipuka wakati wa maandamano ya mazishi ya wahanga wa milipuko ya siku iliyotangulia. Hali ya taharuki imeendelea kushuhudiwa katika kitongoji cha Dahia kusini mwa mji wa Beirut na ngome ya Hezbollah. Bado haijafahamika ni vifaa vipi vilivyoathiriwa na milipuko ya siku ya Jumatano. Inaweza kuwa vifaa vya mawasiliano vinavyotumiwa na jeshi, lakini pia kunaweza kuwa na vifaa vingine kama vile simu au kompyuta. Hata hivyo, vifaa hivyo vinaonekana kuwa vikubwa zaidi kuliko vilipuzi vya siku iliyopita, ikimaanisha kwamba milipuko hiyo ilikuwa na nguvu zaidi. Majeraha na uharibifu uliosababishwa na milipuko hii ya hivi punde si mbaya zaidi. Aidha, vifaa hivyo havikuwa vinatumiwa na wanachama wa Hezbollah pekee bali pia na raia. Nikiripotia Mwanzo TV, mimi ni Kasimu Wanjiru.